Mtoto wa Neema TV ni yetu sote.
Hali gani ndugu mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, uko nami Mr. Official P-Boy na nyuma ya kamera niko naye Johnson Johnson, na leo niko ndani ya hall ya The Complete Actor ndani ya Kakuma 3. Nimekuja kupiga naye story Mr. Director wetu, ule director anayefanya kazi nzuri sana ya filamu hapa Kakuma. Tuko kupiga naye story mbili tatu, tuende kufahamu kazi, changamoto, na endelea kuwa nami Mr. P-Boy. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Uko poa?
Yeah.
Mbona unapendeza bro?
Kwa utukufu wa Mungu tu.
Utukufu wa Mungu. Mr. Director, utakwenda kutuambia majina yako kamili na shughuli zaidi sana, na tofauti na kazi ya director unafanya ingine shughuli gani ambayo unajihusisha nayo zaidi sana?
Kwa majina mimi naitwa Mr. Ngoi Stani. Leonard Bati, watu wenye wananizoea sana wananiita Mr. Njoloko. Ya kikazi mimi labda nikasema kwamba tangia niwe katika dunia hii ya Mungu ama nizaliwe, sijawahi kufanya kazi nyingine tofauti na mambo na sanaa.
Kwa hiyo ni sanaa tu kwenda mbele. Mr. Director, ulianza sanaa ilikuwa ni mwaka gani? Kwa kifupi zaidi sana.
Ya mimi sanaa nimeanza bado ni mdogo sana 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 sana. Nimeanza sanaa nikiwa kama na miaka 7 ama 8. Nimeanza kwa music dance. Nilianza kudance pale muziki za Kikongomani huko nyumbani kwetu Kongo. So hiyo ikaanza kunipelekea, wakaanza kunipeleka ma event kubwa kubwa hivyo, but nikakuja kuona ndani ya music hamna kitu kama inabaki kama vile kumbukumbu sana. Tunaweza tukafanya show event kubwa, but inakuja imeisha, ile siku tu ikienda na inaenda. Nikakuja kuona kwamba hii kitu haitonipatia future nzuri, ikabidi niende kujiongeza kusomea mambo na filamu. So ndio nikaenda kusomea director. Hiyo imenipelekea mpaka leo hii tumefahamiana mimi na Neema TV.
Oh, uko nami Mr. Official P-Boy, Mr. Director. Hapa Kakuma ni kundi lako la The Complete Actor ni kundi ambalo linafanya kazi nzuri na ni kundi ambalo linajulikana zaidi sana. Je, The Complete Actor toka ianze ina miaka mingapi?
The Complete Actor ilianza 2020 mpaka leo hii sasa hivi ni miaka 3.
Miaka 3. Na toka The Complete Actor ianze hadi sasa imecheza movie ngapi?
Kutoka The Complete Actor 2020 mpaka leo hii tuko na movie 4.
Tuko na movie 4. Lakini kinachonishangaza zaidi sana, The Complete Actor ni kundi kubwa na ni kundi ambalo linafanya kazi nzuri sana. Lakini tukienda pale YouTube tunaona, tukiangalia katika channel YouTube ya The Complete Actor tunapata tu matrailer, hakuna movie yoyote ile. Je, movie hizo ziko wapi? Je, bado hujazi upload, ziko wapi? Kwa kifupi zaidi sana.
Yeah, hiyo ni vizuri. Nimependa hiyo swali kwa sababu yes, hii account yenye tuko nayo kwa sasa hivi si kama complete, ni account ya pili. Account ya kwanza sijui, yani niliwahi kui lock kupitia venye sponsor mwenye nilipataga US, Mr. Ali Adan. So ilionyesha kwamba tuweze tuka upload mahali mbili. Ilibidi sisi tuwe tunacheza tunamchangia yeye, yeye ndo ana upload. Ilibidi tulock hiyo account. Baada ya kuona hiyo connection ikaenda tofauti na tulikuwa tunafikiria, ndio tulifanya nini? Ndio tukafungua hii. Sasa katika hesabu zetu hatukupenda kurudilia zile movie ambazo tulishawahi kupost kuzirudilia tena. So kuna katika hizo movie, ni movie mbili tuliwahi kutia Miracle of Dream ambayo ndio hii, alafu tukatia tena movie inaitwa Tears of Lamek.
ambayo ndio hii hapa,
So kuna movie inaitwa History of the Barrow na The Will of Sin. Hizo ndio movie ambazo hatujatia, ndio tunafikiria tuweke sasa kwa YouTube.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, uko naye Mr. Official P-Boy, nyuma ya kamera niko naye Johnson Johnson, niko naye director Sano. Director we director, na hapa Kakuma kuna madirector wengine. Je, kuna group ambayo ulianzisha wewe ambayo ni Kakuma United Film, na hiyo Kakuma United Film inakusanyisha madirector wote hapa kambi, na kwa hiyo mkuwe na umoja, uone kama hiyo unaua sana sanaa ya Kakuma, kwa sababu nyote mkiwa pamoja hakuna competition ya movie. Kiufupi zaidi sana director, hebu tueleze kwa sekunde moja au mbili.
Yes, kama nilifikiria kufanya idea hii ya kuunda Kakuma United Movie Production ni kwa sababu niliona kuna changamoto zetu tunapitia hapa Kakuma kwa kuona yes, haikatazi kila mtu afanye kazi zake. Na mimi idea yangu haikukuwa kwamba hiyo United ndio inavunja. No. Idea yangu ilikuwa ni kusema kwamba wale wakubwa tuwe na umoja ya kusema kwamba naweza nikatamani niende ndani ya Neema TV nitoe watu pale wakuje Wakuja wa act kwa The Complete Actors, inawezekana, ama niende kwa Cluster. Yani ile collaboration ndio nilikuwa nataka tuweke mahali pale, ili mradi kwamba wasanii tulikuwa na zile mambo za kusema kwamba mimi ni msanii wa The Complete Actors, siwezi kwenda kuact kwa nini timu nyingine Cluster ama timu nyingine yoyote ile. So hiyo ndio nilikuwa nataka ivunjie, tuwe na united kwamba mtu anaweza kutoka hapa anafanya kazi hapa na anatoka hapa anafanya kazi hapa.
Okay, director, ulitengeneza United. Mlitoka hapa mkasafiri mkaingia mpaka Lodwar kwenda kushoot movie ambayo ilikuwa inaitwa Mtanange. Na ninavyokujua wewe kama director Stano, ukiingia field, ukipiga field movie yako ikae mwezi, miezi miwili, lakini najua Mtanange mlianza January mpaka sasa tumeenda Agosti, hiyo movie haijatoka. Challenge na kwa nini movie haijatoka ni kwa nini haswa sana, kwa sekunde tu moja, director?
Ya, ni vizuri. Unajua hii swala sio wewe peke yako mtangazaji. Kuna watu wengi ambao wanaulizia hii movie. Hiyo naweza nikasema tu kwamba kitu kizuri akiombe haraka. Na haraka haraka sio baraka. Ndio wengi wenye wananijua na wanafuatilia kazi zangu wanazoea kwa movie yangu mimi nikiingiaga field mwezi moja ya pili natoa kazi, ni launching. So hii movie kikweli ilinikosti, ni kitu ambacho kilinipeleka gharama sana, ni kitu ambacho yani katika kazi zangu zote hii ndio kazi ilinipea challenge kubwa sana.
Je, director, hiyo movie ilikuwa shilingi pesa ngapi?
Mtanange mpaka hivi tumefika sasa hivi na sijamaliza. Tulitoka Lodwar kufika hapa, hii Mtanange Ndio.
ni pesa ngapi?
Kutoka Lodwar kufika hapa kwenda na kurudi mpaka kila kitu tulifanya kwa Mtanange ilikuwa ni 220,000. Lakini mpaka hivi ninaongea mimi na wewe bado Mtanange hajafanya nini? Haijaisha kunikula pesa. Mpaka hivi bado tunagharamika.
Ndugu director, ulikuwa location Lodwar, even if sasa tuko participate location, lakini tunataka kujua story mbili tatu ambazo zilipitika huko location. Na tulisikia kwa huko kwa location kwamba kuna sitofahamu baina ya United Film na Tisha Film Production, na ambapo mlipokuwa location kuna maneno kadhaa ambayo hamkuweza kuelewana kati ya United Film na Tisha Production, na tunasikia sababu hizo ndio maana hiyo movie imeshindwa kutoka kwa haraka. Wewe kama director ambaye ulisimamia sana hiyo movie ya Mtanange, unaweza ukasemaje kwa kifupi sana?
Yeah. Sawa, nimekuelewa bwana mtangazaji. So naweza nikasema kwamba sitofahamu haikukuwa ya kusababisha kwamba movie isiweze kutoka. No. Cameraman na director wakiwa kwa field ni lazima kuna zile haki za macameraman na kuna zile haki za director mbele ya wale watu. So haikukuwa swala kama na hiyo. Na kama hii movie kwamba imechelewa kutoka, si kwamba Tisha ndio imezuia hii movie isitoke ama The Complete yenyewe, no. Ni kusema kwamba United ilitaka hiki kitu kitoke tu, twende nakyo pole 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 pole, step by step, ili mradi tuhakikishe tunafanya kazi bora zaidi. Na coming soon yake itatoka wiki ijayo, na tunaandaa launching movie mwezi wa 10 tarehe 15 tutakuwa tumefanya launching movie ya Mtanange.
Uko nami Mr. Official Pibo, mkwenda kumsikia Director Stani. Wale ambao wanasema kwamba movie hiyo haitatoka, movie iko kwenye harakati za kutoka na mwezi wa 10 date 15 itakwenda kulaunchiwa. Ndugu mtazamaji uliye hapo mbele ya screen, utakwenda kukumbuka kwamba waliingia location ilikuwa ni January na mpaka sasa movie haijatoka, lakini director amekwenda kufunguka kwamba movie itakwenda kutoka mwezi wa 10 date 15. Kwa hiyo stay tuned, jiandae wa kuweza kupokea movie hiyo. Director Stani, ndani ya Kakuma kuna madirector wengi sana. Je, wewe kama wewe director, wewe ni director mkubwa sana, unajipiga kifua, nikifuatilia posti zako unajiita king, king wa madirector Kakuma mzima. Je, wewe kama wewe unaona director gani ambaye anaweza kukuongoza ama mkifika sehemu mkipatana nao unasema huyu ako juu yangu ni nani? Kwa majina kifupi tu, jina tu.
Hiyo swali yako ukiniambia nitaje jina nitakuwa ni
Wewe kama director, kuna ile kikao unasema kwamba kuna director fulani au director, lakini wewe ni nani?
So mimi ninaweza nikajibu kiharaka tu ni kusema kwamba kila director ambaye anayejiita director mimi anaweza kaniongoza.
Anaweza kukuongoza. Kati yako na director Lebo, uko na uwezo. Uko na uwezo, I know uko na uwezo na umeongoza movie nyingi sana, unaandika movie. Kati yako na director Lebo, uko tofauti gani kati yako, kazi yako na kazi anayofanya Lebo? Yote kazi ni moja, lakini kuna ile tofauti kati ya kuandika, kudirect. Sasa wewe kati na Lebo, unaona Lebo kweli ana ule uwezo wa kushinda wewe kama director Stano?
No, acha, okay, hiyo swali ni nzuri, ila acha niseme kwamba mimi katika maisha yangu uwaga sijui kama mimi naweza kazi ama siwezi. Ndio maana siwezi nikasema kwamba maybe mimi sijaelewa kipaji changu ni gani, ila wale ambao wanafuatilianga kazi zangu wale maybe ndio wanaweza kujua ukweli wangu ama kazi zangu na kazi za Lebon. Lebon ni director mzuri, mimi pia ni director mzuri kama watu wanavyosema, ila mimi sijue kwamba utofauti gani iko kati ya kazi ya Lebon na yangu mimi pia. So naweza nikasema kwamba sisi wote ni madirector na tunafanya vizuri. So ili kusema kwamba mimi kazi yangu iko zaidi ama kazi ya Lebon iko zaidi, uliza mashabiki, wao ndio wanajua.
Hao hao mashabiki ndio wanaoongea mtaani, maana tunatembea, mashabiki wanatuambia, wanaongea, so wanataka kujua kutoka kwako, na ndio maana mimi kama mimi ninakuuliza hilo swali, wewe kama director ambaye unaongoza nani The Complete Actor hapa Kakuma, umecheza movie nyingi sana. Je, msanii yupi ambaye ukifanya naye kazi unajifeel like niko na msanii mmoja tu kati ya wasanii wote ambao Kakuma, maana najua unajua experience ya wasanii wengi, maana umetembea kwa mbalimbali. Ni nani huyo msanii?
Wa kike ama wa kiume?
Wa kike, wa kiume, tupatie wawili. Mmoja.
Mmoja ni Primo.
Of course. La pili?
Wa pili ni Regina.
Ni Regina. So ni yeye Regina African Princess wa pili amesema ni Primo, kwa wale wasiojua Primo ni jina langu mimi mwenyewe. Kwa hiyo jamaa amewahi kuniongoza, amewahi kuwa director wangu. Director Stano, Africa Star Vision siku mbili tatu alikuwa location na mashabiki wamesema, kuna watu ambao wanasema kwamba wewe kama director Stano hukufurahia kuona Africa Star Vision wameingia location, umeona like wamekuwahi nini na nini. Wewe kama wewe unasema je, kile ukweli kama wewe mwenyewe hukupenda, umehuzunika kuona kwamba Africa Star Vision wanapiga kazi, wewe uko kimya?
African Star Vision walifanya kazi yao hapa, yes. Niliona wakiwa location, so mimi sasa hivi sina uharaka wa kuingia location. Na ninaandaa kazi, kuna movie nilikuwa nataka nishoot na crew yangu yote nilikuwa nayo kitambo ya Complete ya kina Primo, Regina, Lea, wasanii wangu wote wa kitambo, kuna movie ambayo nilikuwa nataka ichezewe. So nimekuja kuona sasa, acha nijiandae. Nataka nifanye kitu step by step. Hii kazi tunayoifanya, unafanya kazi unaenda kuiweka ndani au uelewe naenda wapi na ina maana gani? No. Nataka nifanye kazi ikitoka kila mtu aione. Nilikuwa nimefuatilia mambo na mashabiki kwamba Complete Actors, Complete Actors unatoa kitu. Complete Actors unatoa kitu, lakini nikuja kuona nyuma hainisukume mbali. So sasa hivi nimekuja na style nyingine, ni bora nifanye kitu ikule siku, but ikitoka kila mtu afanye nini? Haikubali.
Uko nami Mr. Official P-Boy, niko naye Director Stani. Neno moja kuweza kuambia mashabiki zako wanaokutazama, mashabiki wa The Complete Actor wategemee nini haswa kutoka kwa The Complete Actor? Neno moja tu, director.
Yes, The Complete Actors inataka kuongea na mashabiki wao ambao wanatufuata kwa muda kama na huu
Angalia kamera.
Kwa Neema TV. Mimi naweza nikasema kwamba tumewaangusha sana, I'm so sorry, maana tumewaangusha ni takriban mwaka mzima huu hatuonane na nyinyi mashabiki wetu kupitia mambo yetu ya filamu. So kuna kitu ambacho tumeandaa, yeye inaitwa Mtanange. Coming soon mtaipata kwa njia zozote zile. Neema TV na TV zingine zozote zile zinatumika hapa ndani kwetu Kakuma, mtakwenda kuzipata. Coming soon Mtanange inakuja. I mean Mtanange ikitoka.
Uko nami Mr. Official P-Boy, ni Director Stano amekupromise kwamba Mtanange coming soon itatoka soon kuanzia sasa, na mwezi wa 10 tarehe 15 atakwenda kulaunch movie hiyo. Ulikuwa na mimi Mr. Official P-Boy, na nyuma ya kamera niko naye Johnson Johnson.
Mtoto wa Neema TV, ni yetu sote.